Hello guys, welcome back to our channel. Tunaendelea pale pale tulipoishia katika kuchambua robot ama artificial intelligence ya Royal Q. Hakikisha hupitwi na video yoyote ambayo tutaipakua katika channel hii. Hivyo make sure you subscribe, you share these videos, lakini pia ucomment kwa sababu support yenu ndio itapeleka hizi videos viral na wengi watafahamu namna teknolojia inavyoleta mapinduzi katika karne hii, lakini pia itatufanya sisi tuzidi kuandaa maudhui ama tuzidi kuandaa video nzuri na bora zaidi zitakazokufungua wewe na zitakuelimisha. Hivyo usikubali hata sekunde moja kupita kwenye videos ambazo tunazipakua kwenye channel hii. Basi leo hii tunaenda kuangalia dashboard features za Royal Q. Tunapoongelea ama tunaposema dashboard features tunamaanisha hivi vipengele hapa tunavyoviona hapa. Sasa tutaanzia hapa hivi kwenye hizi features za huku juu na vitu kama hivyo hadi huku chini. Tutaanzia na feature ya huku juu. Tutaanza na hii feature hapa juu, hii hapa. Hichi ni kipengele ambacho kinaonyesha benki ambazo ama exchanges ambazo zimeingia ubia au ambazo zimeiamini Royal Q na kufanya nayo kazi. Nikifungua kipengele hichi tutaona kuna benki takriban nane. Kuna Binance ya kwanza, kuna HTX ya pili, kuna Indodax, kuna Kraken, kuna Bybit, kuna OKX, kuna KuCoin, kuna MEXC, kuna Gate.io. Benki takriban nane zimeiamini Royal Q na kuingia ubia nayo. Sasa hizi benki zinafanya vipi kazi kwenye application hii ya Royal Q? Ukiangalia hapa kuna kipengele kinaitwa API Binding. Sasa hizi benki zinaunganishwa kupitia kipengele hichi kinaitwa API Binding. Nikifungua hichi kipengele kitafunguka namna hii. Utaona kabisa zipo benki na zina makufuli, kuna Binance, kuna HTX, Indodax, Kraken, Bybit. Sasa benki hizi zipo takribani zaidi ya saba. Wanakuambia connecting to more than one exchange is also an option, kwamba unaweza ukaconnect Royal Q kwenye Binance, kwenye Huobi, kwenye Indodax, kwenye Kraken. Hauna limit. Uwe na account kwenye Binance ya HTX, Indodax, Royal Q inafanya kazi. Sasa hizi benki hapa hazijawa connected. Zikiwa connected, kama umeconnect Binance na Royal Q, umefanya API binding, hichi kufuli hapa itatoka. Hii kufuli itatoka na hii sehemu itakuwa ni nyeupe, ikimaanisha kwamba akaunti yako imekuwa connected kwenye benki ya Binance. Lakini pia ukiconnect kwenye HTX, basi hii sehemu kufuli litatoka na hii sehemu itakuwa nyeupe, ikimaanisha kwamba akaunti yako imekuwa connected either kwenye Huobi au Binance au imekuwa connected kwenye benki zote. Tufahamu fika kwamba Royal Q ni kifaa tu ambacho kinakusaidia kufanya trading, hivyo haikai na mtaji wako, isipokuwa unapofanya connection kati ya Binance na Royal Q unaruhusu some informations ziweze kutransfer, lakini haiwezi kutransfer fedha zako, kwa sababu wakati unafanya connection kuna kipengele cha kuruhusu kwamba unamruhusu Royal Q asome soko la lililopo kwenye exchange fulani, either Binance ama Huobi, lakini kwenye kipengele cha withdraw humruhusu Royal Q afanye chochote. Kwa hiyo in the next video tutaangalia namna tunafanya API binding na namna tunavyomkataza Royal Q asi withdraw fedha na namna tunavyomruhusu asome na kuchambua soko la cryptocurrencies. Hivyo hiyo ni kipengele cha pili. Kuna vipengele vingine hivi hapa. Hichi ni kipengele cha notifications za taarifa za zinazotoka kwenye Royal Q wenyewe. Kwa hiyo tukifungua kipengele kama hichi hapa, tukifungua hii feature hapa, tutaona ni sehemu pia notification. Tukifungua hivi utaona kabisa kuna jumbe zipo hapo. Hii ni jumbe ya ukilogin, taarifa yako nakwambia kwamba akaunti imekuwa login kwenye kifaa gani na muda gani hivyo. Au ukilogin kwenye kifaa tofauti wanakuambia, inabidi uangalie vizuri, lakini login success. Kwa hizi ni taarifa za mfumo zenyewe, lakini pia kuna kipengele hichi ambacho pia kina play part nzuri, hichi hapa. Hii kengele hapa ni notification. Ikifungua hivi itafunguka kama hivi. Hii ni sehemu ambayo hii unapata message za kwenye system. Ehe. Lakini pia kuna hiki kipengele cha pili.
Hapa order message ni kipengele ambacho unapata message baada ya Royal Q ama robot lako kufanya execution ya trade. Ukinunua sarafu yoyote utakuja kutana na message hapa kwamba kama amenunua utaambiwa there is a new buy in sarafu fulani, lakini kama ameuza basi utaambiwa kuna Royal Q ama robot wanasema there is a new sell in certain coin. Kwa hii ni taarifa ambazo unapata order message. Message ya sarafu ambazo ziko sokoni ambazo zimeuzwa au zimenunuliwa. Tukishuka chini kuna kipengele cha profit details. Hichi kipengele ni kipengele ambacho kinatunza records zako tangu umeanza kutumia kifaa cha Royal Q hadi leo hii. Hivyo kama ulianza mwezi wa tarehe 12 mwezi wa 12 2025 hadi leo tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025, basi taarifa zako zote za miamala, taarifa zako zote za mapato zipo kwenye hichi kipengele cha profit details. Na ukikifungua kitafunguka namna hii. Upande huu hapa, hii ni sehemu ya total profits, profits ambazo umezipata tangu ulipoanza biashara hii hadi leo hii. Huenda ikawa ni dola 200. Lakini hapa ni total profit for today. Ukiangalia hapa kuna neno today. Hii today inamaanisha profits za leo. Labda umepata dola 5 au umepata dola 10, maybe umepata dola 12. Maybe umepata dola 12. Hii ni profits za leo. Lakini upande huu ni total profits za tangu umeanza kutumia akaunti ya Royal Q. Na profits za kila siku zinakaa hapa, za leo hapa, ya jana hapa, ya juzi, hivyo hivyo zinakaa hapa. Kwa ukianza biashara yako utaona profits analysis, profit details zinakaa maeneo haya hapa. Na kuna hichi kipengele hapa wanakwambia profits will directly go into exchange balance. Kama nilivyotangulia kusema kwamba Royal Q ni kama receipt. Unaenda benki, unavyoenda kudeposit labda milioni 1 kwenye benki, ile receipt inakuwa imeandikwa 1M, lakini in reality ile ni kitambulisho tu ya kwamba kwenye benki fulani umedeposit kiasi cha milioni 1. So Royal Q nayo haikai na fedha zako, ile inakuonesha kiasi ambacho unamiliki kwenye akaunti fulani kulingana na muda ambao umetumia kifaa hicho. Sasa ukianza kufanya Royal Q kama hii hapa, total amount ambayo imekuwa invested ama imepatikana ni dola 200 tangu akaunti hii imeanzishwa. Hivyo faida zote hizi zipo kwenye exchange yako ya Binance, kwa sababu ile ndo wallet yako ya kuwekea fedha. Royal Q hana wallet ya kuhifadhi mtaji wako, ila yeye ana wallet ya kuweka fedha ya activation pamoja na gas fee, nitazielezea hapo mbeleni. Kwa hiyo fedha zote utakazokuwa unaziona hapa zipo direct kwenye benki yako ya Binance, Huobi, Kraken, Indodax, namna hiyo. Tukiendelea kuna sehemu ya reward details. Hii ni sehemu ambapo unapewa rewards ama kama zawadi baada ya wewe kufanya invitation ya mtu kwenye biashara hii ya Royal Q. Tufahamu fika kwamba kila kampuni, kila biashara ina kitu kinaitwa referral program, lakini Royal Q imekuja na mpango mkakati, imekuja na referral program ya aina yake inaitwa affiliate marketing program, ya kwamba unapomrefer mtu yeyote kupitia link yako ya Royal Q unakuwa rewarded kiasi cha dola 30. Sasa kumrefer na link yako, hiyo link unaipata maeneo gani? Link ipo maeneo hapa kwenye sehemu ya invite friends. Ukifungua hii sehemu utakuta kuna link yako ipo maeneo haya. Hapa kuna invitation code, kodi ambayo utampatia mtu. Either unaweza ukampatia kodi tu au ukampatia invitation link ya kwa ujumla, akaiclick kisha akajisajili kupitia link yako, na baada ya hapo Royal Q atakuzawadia kiasi cha dola 30. Lakini haishii hapo tukupa dola 30. Huyu mtu baada ya kuwa rewarded hiyo kiasi cha dola 30, huyu mtu anapoenda kufanya trading na akapata profits, wewe kutoka kwenye ile profits yake aliyotengeneza kuna some percentage ambazo unazipata. Hii ni pana kidogo, nitaelezea hapo mbeleni, lakini wewe kuna asilimia unazipata ambazo ni 20% kutoka kwenye kile alichokipata.
Lakini haishii hapo, huyu mtu anapomrefer mtu mwingine kwenye business, wewe utapata kiasi fulani, percentage fulani kutoka kwenye ile activation fee ambao ameingilia mtu fulani. Kwa hiyo hii chain inaendelea, ndio maana tunaita affiliate marketing program. Unapomrefer unapewa dola 30, anapofanya trading unapewa asilimia fulani, na anapomuinvite mtu basi unapewa asilimia fulani. Lakini timu hii kwa ujumla, timu yako iliyopo chini yako, yeyote atakayekuwa anafanya referral, atakayekuwa ana invite mtu yeyote, wewe bado kuna percentage utazipata. Hivyo mfumo huu wa affiliate marketing program ndani ya Royal Q ni wa kipekee sana sana, na sijawahi kuona kampuni yoyote inayo offer rewards kubwa kwenye upande wa affiliate marketing kama Royal Q. Tukiangalia kipengele kingine, kipengele cha assets. Okay, nifungue kwanza rewards tuone. Rewards iko hivi. Kifungua rewards kuna sehemu ya today's income, incomes ya leo, lakini pia kuna total income. Total income ama RB, incomes ambazo umeziingiza tangu umeanza kufanya biashara ya Royal Q ama tangu umeanza kufanya referral program, utaziona hapo hivi. Tuje sasa kwenye upande wa hapa kwenye assets. Hii assets ni sehemu ambapo zinakaa activation fees, zinakaa gas fees na zinakaa zile rewards bonus. Kwanza inakaa activation fee, ile dola 120 ambayo unatakiwa uwe nayo kwa ajili ya kulipia kifaa cha Royal Q kinakaa hapa, lakini ile dola 10 ambayo unatakiwa uwe nayo kama strategy fee ama gas fee pia inakaa humu. Lakini pia reward bonuses ambazo unapewa kwenye timu yako ambayo umeinvite zinakaa humu hivi. Kwa ujumla kinachokaa Royal Q ni activation fee, gas fee pamoja na RB ama reward bonuses ambazo unapewa na Royal Q yenyewe. Kwa kinachokaa kwenye Royal Q ni zile fedha za Royal Q tu, lakini sio mtaji wala profit zako ambazo unazipata. Bila shaka nafikiri mmenielewa. Sasa turudi kwenye features nyingine ambayo ni invite friends, tayari tumeiona. Kuna user guide. Hii ni sehemu ambapo kuna baadhi ya maelekezo ya namna ya kutumia Royal Q na vitu kama maswali ambayo yanaulizwa sana sana, basi utapata hapa kwenye user guide. Kuna kipengele cha mentor. Hichi ni kipengele ambacho unawasiliana na kiongozi wako aliyekushirikisha kwenye biashara hii. Kama ni mimi Mr. Jobson, basi hichi ni kipengele ambacho utawasiliana na mimi moja kwa moja, either utachati na mimi kuomba msaada wa immediately au kuuliza maswali, lakini pia msaada wa kawaida kawaida. Ni kipengele ambacho kinaruhusu wewe kuwasiliana na mtu mmoja tu ambaye ni kiongozi wako aliyekushirikisha fursa hii. Na hii ni kwa ajili ya security purpose, kwamba mtu yeyote asilete ukaribu kwenye akaunti yako isipokuwa yule tu aliyekushirikisha fursa hii, kwa sababu hadi amekupatia fursa hii, basi alikuona kwamba unahitaji mafanikio, lakini pia aliona kiu yako ya mafanikio, hivyo akupatia Royal Q. Lakini pia kuna sehemu ya more. Hii ni sehemu ambapo kuna more features za Royal Q, lakini hizi zilizopo hapa ni somehow more important. Hizo zingine ni baadhi tu, unaweza ukaziangalia. Sasa kuna kipengele kingine cha hapa hivi cha manage. Kipengele cha manage. Hichi ni kipengele ambacho wewe ambao unaanza biashara na akaunti yako ya Royal Q inatakiwa iwe updated na some coins, kwa sababu kuna coins mpya zinakuwa introduced kila baada ya muda fulani. Sasa hapa unapoanza biashara, hizi coins inawezekana zisiwepo, zikawepo baadhi. Sasa kabla ya kuanza kutumia kifaa hicho, unatakiwa uje kwenye hichi kipengele cha manage. Unagusa hapa kwenye kieneo cha jumlisha, ukipagusa panafunguka kama hivyo. Baada ya hapo utakuja utagusa kwenye upande wa spot au futures. Sasa kama unafanya trade kwenye soko la spot utagusa kwenye spot, lakini pia kama unafanya trade kwenye soko la futures basi utagusa kwenye futures. Nitaanza kugusa spot kisha nitakuja kwenye futures ili ni add hizi coins. Nitagusa spot kisha nitakuja maeneo haya hapa chini hivi, nitagusa hapo kwenye all. Baada hapo patabadilika rangi, patakuwa ni kama pa blue, kisha nitabonyeza hapo kwenye add, sarafu itakuwa added. Nitaweka tick hapa. Ehe, hapa patabadilika, patakuwa hivi, nitapagusa. Baada hapo sarafu zinakuwa added.
Nitarudi, nitakuja upande wa futures, kisha baada hapo nitakugusa kwenye add, kisha kwenye hapo hivi futures, gusa kwenye all, kisha kwenye add, sarafu zinakuwa added. Baada hapo tarudi nyuma, tayari umeadd sarafu zako huku hivi. Lakini pia tufahamu kabisa kwamba masoko yako mawili, kuna spot market na futures market. Spot market una buy low, una buy low kisha una sell high. Lakini futures market ni two way direction market, una buy low una sell high, lakini pia unaweza ka buy high uka sell low. Kwamba futures unaweza kanunua soko likiwa na shuka, kwamba ukanunua juu ukaja kuuza soko likishuka, ama ukanunua chini ukaja kuuza soko likipanda. Hii ni futures. Lakini kwenye spot ni one way directional market, una buy low afu una sell high. Huo ndio tofauti kati ya futures na spot. Aha, sasa uone trade spot, basi hakikisha hii upo kwenye sehemu ya spot, hizi ndio sarafu za spot. Lakini una trade futures, hakikisha upo kwenye futures na hii ndo sehemu ya futures, upo kwenye futures na hizi ni sarafu za futures. Tuangalie kipengele cha kingine ni hii 24 hours change. Hichi ni kipengele ambacho kinawachanganya wengi sana. Tunaposema 24 hours change inamaanisha ni percentage change ya sarafu husika ndani ya masaa 24 mara baada tu ya siku kubadilika. Mfano, tukiangalia sarafu ya Dusk in 24 hours change imepanda kwa asilimia 134, lakini Rose kwa masaa 24 imepanda kwa asilimia 20, lakini PVX kwa masaa 24 imepanda kwa asilimia 17, lakini DCR kwa masaa 24 imepanda kwa 15%. Kwa hiyo unaposema 24 hours change inamaanisha kupanda na kushuka kwa sarafu fulani ndani ya masaa 24. Sasa hii sehemu ukigusa hivi patabadilika rangi, utaona sarafu ambazo zimepanda, lakini ukigusa tena mara ya pili utaona mpangilio wa sarafu ambazo zimeshuka. Nitagusa mara ya kwanza zitakuja green red colors kwamba sarafu hizi ndani ya masaa fulani, ndani ya masaa 24 zimeshuka kwa asilimia. Kwa mfano Sandi kwa masaa 24 imeshuka kwa asilimia 14 point hiyo hapo. Lakini Prom ndani ya masaa 24 imeshuka kwa asilimia 13. Nikigusa tena hapa kwenye 24 hours change panabadilika namna hiyo. Kwa ukigusa inakuonyesha sarafu zilizopanda na zilizoshuka. Tuje kwenye vipengele hivi hapa. Home ndio hii sehemu unayoona hapa yenye features, sarafu zilizopo na vitu kama hivyo. Lakini upande wa strategy, hii ni sehemu ambapo unaona sarafu ambayo ipo inakuwa trade sasa hivi. Yaani baada ya kununua sarafu utakuja kuiangalia maeneo haya kwenye strategy. Baada ya kununua sarafu itaonekana maeneo haya hapa. Kwa sasa hivi hamna data kwa sababu hamna sarafu yote imekuwa traded. Baada tu ya kununua sarafu utakuja kuiona hapa na ikupatia profit, utaona today's profit hapa hivi. Ehe, na strategy count kwamba sarafu ngapi zipo sokoni kwa sasa hivi, ama running sarafu ngapi ziko sokoni sasa hivi. Utaziona hapa, kila kitu utakiona hapo hivi. Lakini pia kuna kipengele kingine cha cycle. Hii ni sehemu ambayo unakutana na watu mbalimbali ambao wanafanya biashara hii ya Royal Q kwa lengo la kuelimishana na kusaidiana kwenye vitu tofauti tofauti. Lakini pia kuna sehemu ya news, ni sehemu ambapo unapata taarifa. Kuna magroup pia kulingana na level zako, na unaweza kujoin mka discuss baadhi ya mambo hapa kwenye upande wa news. Lakini pia kuna news hapa, system message, message za system utaziona hapo, ya magroup yako hapa, comments na market movement. Lakini pia kuna kipengele cha mine. Hichi ni kipengele ambacho utaona taarifa zako wewe mwenyewe. Kwa mfano account hii ya unaweza ukabadilisha jina lako, labda ukabadilisha, utakuja kugusa hapa hivi ili kuweka jina lako ambalo ni readable, ambalo linasomeka. Utagusa maeneo haya, uta click namna hiyo, kisha patafunguka, utakuja utabonyeza hapa hivi, utabonyeza hapo, utaandika nickname, labda Joseph. Utabonyeza done, utapiga confirm. Nickname already existed. Basi utarudi nyuma. Okay, wanakwambia nickname already existed, kwa hiyo inamaanisha tuandike nickname nyingine.
Basi labda John. Unapiga done, confirm, nickname already existed, labda tuandike JDS. Ehe, unapiga done, unapiga confirm, basi unakwambia imekuwa imejirekebisha. Kwa kuna baadhi ya majina utakayoandika yatakuwa tayari yametumika, lakini utajitahidi kuandika jina ambalo halijatumika na watakwambia. Kwa hiyo akaunti yako itafahamika kwa jina JDS. Hivi vipengele vingine vyote assets, API binding team tayari tumevijadili. Kwa hiyo these are some of the features ambazo zipo ndani ya Royal Q. Hivyo kwa leo tuishie hapa, lakini usahau kufuatilia video zingine zinazokuja zitaelezea kwa undani kabisa kuhusiana na kifaa cha Royal Q, na video inayofuata ni inahusiana na API binding. Hivyo subscribe, share, like na comment kwenye video hii ili kusudi tuende viral zaidi na watu wengi wapate taarifa zaidi. Ni mimi kiongozi wako Mr. Jobson. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa nambari 0622 04 13 83. Nipigie simu ama nitumie ujumbe mfupi WhatsApp ili kusudi upate msaada wa haraka zaidi na nikuongoze hatua kwa hatua namna ya kuanza biashara hii ya Royal Q, biashara kubwa ambayo imesaidia wengi na inazidi kusaidia wengi ulimwenguni kote na hasa nchini Tanzania. Goodbye.